إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, namalizia msururu huu wa khutba zinazoendelea za kuelezea ukafiri wa Mashia Rafidha. Leo tunaelezea itikadi ya Mashia kuhusu miji ambayo wamezikwa maimamu wao. Itikadi ya hawa Rafidha ni kwamba mji uliozikwa imamu katika maimamu wao, huo ni mji mtukufu, ni mji mtakatifu. Kwa hiyo wanasema Al-Kufa haram, wal-Karbala haram, wal-Qum haram. Kufa ni mji mtukufu, na Karbala ni mji mtukufu, na Qum ni mji mtukufu. Wayarwuna ani Sadiq anna Allah auha ila Makkah, wanasema kwamba inna lillahi haraman wa huwa Makkah, wa lirasulihi haraman wa huwa al-Madina, wa liamiri al-mu'minina harama wa huwa al-Kufa, wa lana harama wa huwa Qum. Wanasema Allah ana mji mtukufu nao ni Makka, na mtume wake ana mji mtukufu nao ni Madina, na Amiri al-Mu'minin radhiyallahu anhu ana mji mtukufu nao ni Kufa, na sisi tuna mji mtukufu yani Qum. Na Rafidha wanaitakidi kwamba Karbala ni tukufu kuliko Al-Kaaba. Itikadi za Rafidha ni kwamba Al-Karbala ni tukufu zaidi kuliko Al-Kaaba, na hivi ndivyo alivyosema shekhe wao Al-Majlisi katika kitabu chake Biharul Anwar, anasema ani Sadiq yarwuna ani Sadiq anna Allah auha ila Makkah, kwamba Allah aliiletea wahi Al-Kaaba, anna Allah auha ila Al-Kaaba laula turbatu Karbala ma faddaltuk walaula man tadammanhu ardhu al-Karbala ma khalaqtuki, laula turbatu Karbala ma faddaltuki walaula man tadammanahu ardhu al-Karbala Ma khalaqtuki wala khalaqtu albayta alladhi biki iftakharti faqarri wastaqirri. Yaqul faqarri wastaqirri wa kuni dhanaban dhalilan mutawadhi'an mahinan ghayra mustankifin wala mustakbirin li ardi Karbala wa illa sukhtu bik wa hawaitu biki ila nari jahannam. Wanasema kwa urongo wao eti Allah aliiletea wahi al-Kaaba akaiambia, laula si mchanga wa Karbala nisingekufanya bora wewe al-Kaaba, na lau si wale ambao wamekusanywa na ardhi ya Karbala nisingekuumba wewe, wala nisingeiumba nyumba ambayo wewe unajifaharisha nayo, yani al-Masjid al-Haram. Kwa hiyo tulizana wewe al-Kaaba hapa, na uwe ni mkia ambao ni dhalili, umedhalilishwa, umetwezwa. Usijifanye mkubwa mbele ya ardhi ya Karbala, vinginevyo nitakudidimiza, halafu nitakutia katika moto wa Jahannam. Dajjalun kadhabun kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Wanadai kwamba hii ardhi ya Karbala imepata utukufu huo kwa sababu ya kuzikwa mwili mtukufu wa Al-Husayn ibn Ali radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo hii ndiyo itikadi yao. Kila mahali ambapo pamezikwa imamu katika maimamu wao wanaona ni bora kuliko Makka, bali ni bora kuliko Al-Kaaba. Itikadi nyingine ya Rafidha ya Raj'a, Ibn Sauda, Abdullah ibn Saba al-Yahudi, mwanzilishi wa hawa Rafidha, amewawekea itikadi hii ya Raj'a kwamba maimamu wao watarudi baada ya kufa, watarejea hapa ulimwenguni. Hii ni itikadi wanayo hawa Rafidha. Mmoja katika mashekhe wao Al-Mufid yaqul wattafaqat al-imamiyya ala wujubi raj'ati kathirin min al-amwat, wamewafikiana hawa imamia wajibu wa kurejea wengi katika waliokufa katika maimamu wao, na wanadai kwamba Al-Qaim, wanamuita Al-Qaim ambaye ni huyo Mahdi wao, atatoka katika Sirdab, halafu aje awape Rafidha hao Mashia haki zao zote walizonyang'anywa. Atawarudishia Mashia haki zao zote walizonyang'anywa, halafu atawachinja wote waliokuwa dhidi ya Mashia. Mmoja katika mashekhi wao As-Sayyid al-Murtada anasema katika kitabu chake Al-Masailu an-Nasiriyya, anasema inna Aba Bakrin wa Umara yuslabani yawmaidhin ala ash-shajara fi zamani al-Mahdi. Anasema Abu Bakar na Umar watasulubiwa juu ya mti siku hiyo atakapotoka al-Mahdi, ambaye wanamuita Al-Qaim au Qaimu Ali Muhammad. Wanasema mti huo watakaosulubiwa ni mti ambao ulikuwa ni mbichi, baada ya kusulubiwa mti ule utakuwa ni mkavu. Hii ndiyo itikadi ya Mashia kwa Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma, kwamba eti watasulubiwa akitoka al-Mahdi. Ndugu zangu Waislamu, hakuna asiyejua katika Waislamu kwamba Abu Bakar na Umar ndio vipenzi vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khalifa wake wa kwanza Abu Bakar na khalifa wake wa pili Umar radhiyallahu anhuma. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akielezea fadhila za Abu Bakar na Umar, hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, sahahu Sheikh Al-Albani fi silsila sahiha, anasema siku moja Mtume alikuwa anataka kumtuma mmoja katika masahaba katika jambo muhimu sana, na upande wake wa kulia yuko Abu Bakar na upande wake wa kushoto yuko Umar. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, khalifa wa nne wa Mtume sallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tab'athu ahada hadhain, si ungemtuma mmoja katika hao wawili Abu Bakar na Umar? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, Abu Bakar wa Umar min hadha ad-din bimanzilati as-sam'i wal basari min ar-ra's. Abu Bakar na Umar kwa dini hii wako katika daraja ya masikio na macho katika kichwa. Daraja yao ni kama daraja ya masikio na macho katika kichwa. Nani asiyejua umuhimu wa macho na masikio kwa mtu? Ndiyo umuhimu wa Abu Bakar na Umar katika dini hii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea fadhila za Abu Bakar na Umar fi alhadith alladhi sahahahu Sheikh Al-Albani fi silsilati sahiha. Mmoja katika mashekhi wao Al-Majlisi katika kitabu chake Haqqul Yaqin anasema, idha dhahara al-Mahdi sayuhyi Aisha umma al-mu'minin wa yuqimu 'alayha al-hadd. Atakapodhihiri al-Mahdi atamuhuisha Aisha mama wa Waislamu, halafu atamtekelezea hadi, eti hadi ya zinaa. Hii ndiyo itikadi ya hawa Rafidha kwamba eti mama Aisha ni mzinifu, na hii ni moja kwa moja kwamba Rafidha hawa Mashia hawaamini Qur'an, hawaiamini Qur'an, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha baraa ya mama Aisha radhiallahu anha min fawqi sab'i samawat. Allah akamtakasa mama Aisha radhiallahu anha na uchafu wowote. Katika suratu Nur Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha takriban aya 10 za kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha. Mwanzo wa aya hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala yaqul, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm walladhi tawalla kibrahu minhum lahu 'adhabun 'adhim laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu li anfusihim khayran wa qalu hadha ifkun mubin laula ja'u bi arba'ati shuhada فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. Ndugu zangu Waislamu, wanamchafua Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo nia yao. Wanamsingizia mama Aisha uchafu kwa sababu ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, man ahabbu an-nasi ilayk? Qala Aisha. Qila min ar-rijal? Qala abuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, nani unampenda sana katika watu wote? Mtume akasema Aisha. Akaulizwa tena, katika wanaume nani? Akasema baba yake. Sasa hawa wanamkashifu Abu Bakar ni Siddiq na Umar na Aisha kwa ajili ya kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni wazi kwamba marafidha ni makafiri kwa sababu hawamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, aya alizoteremsha za kumtakasa mama Aisha radhiallahu anha. Katika itikadi nyingine ya Rafidha, alaihim la'ainullah, Rafidha wana itikadi ya taqiya. Taqiya kama wanavyoiarifisha mmoja katika ulama wao muasirin, يقول أن تقول غير ما تعتقد لتدفع الضر عن نفسك أو مالك أو لتحفظ كرامتك. Taqiya ni kusema maneno ambayo wewe huyaitakidi kwa.
Kwa ajili ya kutetea madhara kwa nafsi yako, au kwa ajili ya kutetea mali yako, au kwa ajili ya kutetea heshima yako. An taqula ghaira ma ta'taqid litadfa'a ad-dhurra an nafsik au malik au litahfadha karamatik au litahfadha karamatak. Hii ndiyo taqiya, yani urongo. Hii ni katika aqida ya Shia Arrafidha, urongo ndio wanaoita taqiya. Na wasivyo na heshima na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamzulia Mtume urongo huo, wanasema Mtume pia alifanya taqiya. Alipokufa Abdullah ibn Ubay bin Salul, rasul munafiqin, alipokufa kiongozi huyu wa wanafiki, Mtume akenda kumsalia. Umar ibn al-Khattab akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yunhika Allahu an dhalik, kwani Allah hakukataza jambo hili la kuwasalia wanafiki? Eti Mtume akamwambia, wailak ma tadri ma qultu, inni qultu uhshu jawfahu nara wamla qabrahu nara wa asilhu nara. Nilikuwa nikimwombea huyo Abdullah ibn Ubay bin Salul kwamba mjazie katika tumbo lake moto na ujaze katika kaburi yake moto na umtie motoni. Wanamnasibishia urongo Mtume sallallahu alaihi wasallam wazi wazi. Hii taqiya kama anavyosema shekhe wao Al-Kulaini fi Usul al-Kafi, يقول عن أبي عبد الله يقول يا أبا عمر، يا أبا عمر، إن تسعة أعشار الدين من التقية، إن تسعة أعشار الدين من التقية، ولا دين لمن لا تقية له. Anasema ushri tisa, sehemu tisa za dini ni katika taqiya, urongo, na hakuna dini kwa asiye na taqiya. Wanasema wala dina liman la taqiyata lah, hakuna dini kwa asiye na taqiya. Halafu anasema wattaqiyatu fi kulli shay'in illa an-nabidha wal mas'a ala al-khuffayn. Taqiya iko katika kila jambo isipokuwa tembo na kupaka maji juu ya hofu. Haya mambo haya mawili hawafanyi taqiya, wanayakataa kabisa, wakidai kwamba taqiya ni katika dini, urongo ni katika dini. Na hii ndiyo itikadi yao kubwa. Unapomuuliza Shia yoyote sasa hivi, eti nyinyi mnamtukana Abu Bakar, mnawatukana masahaba, atakwambia la, hatuwatukani, ni taqiya. Eti nyinyi hamuamini Qur'ani? La, tunaiamini, ni taqiya walionayo, ni urongo. Wakiingia misikitini, misikiti ya Uislamu, ni urongo, ni hiyo taqiya walionayo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini na unafiki huu wa hawa arrafidha ashia alaihim la'inullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin وصلاته وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأئمة الأربعة، maimamu wanne wote wamewafikiana ukafiri wa hawa Rafidha. Imamu wa kwanza Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullah, aliyekufa mwaka 150, anasema inna man anada inna man ankara khilafata as-Siddiq radhiyallahu anhu fahuwa kafir, wakadhalika man ankara khilafata Umar radhiyallahu anhu. Mwenye kupinga ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu huyo ni kafiri. Vile vile mwenye kupinga ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab ni kafiri. Msione jambo hili tunalielezea sisi Ahlus Sunna peke yake, limeanza kuanzia salaf. As-salaf Abu Hanifa an-Nu'man radhiyallahu anhu Imamu wa kwanza anasema hivi: inna man ankara khilafata as-Siddiq radiyallahu anhu fahuwa kafir, wa kadhalika man ankara khilafata Umar radiyallahu anhu. Anayepinga ukhalifa Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu huyo ni kafiri, vile vile anayepinga ukhalifa wa Umar radiyallahu anhu ni kafiri. Imamu wa pili, al-Imamu Malik, imamu Dari al-Hijra rahimahullah, aliyekufa mwaka 179 min al-Hijra, anasema ahlul ahwa'i kulluhum kuffar, ahlul ahwa'i kulluhum kuffar, wa afsaduhum ar-rawafid wa aqbahuhum ar-rawafid. Ahlul ahwa wote ni makafiri, lakini waovu wao wakubwa aswauhum haula'i ar-rawafid. Ahlul ahwa kulluhum kuffar wa aswauhum ar-rawafid. Watu wa ahwa, mapenzi ya nafsi, wote ni makafiri na waovu wao ni hawa rawafid, mashia. Al-Imamu Malik, imamu Dari al-Hijra. Al-Imamu Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullah, aliyekufa mwaka 204 min al-Hijra, yaqul inna man anada as-sunna qasada as-sahaba, wa man qasada as-sahaba abghadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, wa man abghadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kafara billahi al-azim. Mwenye kupinga sunna, huyu anawakusudia masahaba. Man anada sunna qasada as-sahaba, mwenye kupinga sunna hadithi, huyu anawakusudia masahaba. Na mwenye kuwakusudia masahaba na kuwakashifu masahaba, huyu amemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwenye kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkufuru Allah mtukufu. Maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, aliyekufa mwaka 241, yaqul inna man shatama ashaba an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam fahuwa kafir. Mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kafiri. Wa man shatama ashaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la na'manu alayhi au la na'manu an yamruqa 'anid din. Huyu ametoka katika dini, mwenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuna akwali nyingi za maulama wa kisalaf na khalaf, wote wanaelezea ukafiri wa hawa Rafidha. Sio sisi peke yetu, umeanza hukumu hii kwa salaf. Hukumu imeanza kwa salaf, sio sisi waliowakufurisha hawa Rafidha alaihim la'inullah. Kwa ndugu zangu Waislamu, hizi ni baadhi ya itikadi za kikafiri za Rafidha, ghaidhun min faidh kama wanavyosema. Huu ni uchache tu katika itikadi zao za kikafiri, lakini kuna itikadi zao nyingi marafidha zinazoonesha ukafiri wao. Kwa hiyo ulamaul umma wamewafikiana ukafiri wa hawa Rafidha. Labda mahizbi ndio wanaosema ni Waislamu hao, lakini ulamaul umma as-salafiyun ar-rabbaniyun min as-salaf ila al-khalaf wote wamewafikiana kuelezea ukafiri wa hawa Rafidha alaihim la'inullah. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini, tahadharini na kuwatetea makafiri. Nilielezea khutba iliyopita tahadhari hii, narudia tena kwa mara ya mwisho. Muislamu atahadhari kumtetea kafiri yoyote. Muislamu atahadhari kumtetea rafidhi yoyote au shii yoyote. Ni tahadhari kwa kila Muislamu kuwatetea watu hawa makafiri, vinginevyo na yeye anaweza akaingia katika ukafiri asipoangalia vizuri. Hii ni tahadhari tunatakiwa tutahadharishane Waislamu sote, watoto, wanawake, wadogo kwa wakubwa, tunatakiwa tutahadharishane jambo hili. Si Waislamu hawa, hawana Uislamu wowote, hawana Uislamu wowote, hawana Uislamu wa kusali, wa kutawadha, wa jambo lolote. Kwa ndugu zangu Waislamu, tahadharini kuwatetea hawa Rafidha. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.